Karibu miaka mitatu kabla ya Tanganyika haijapata uhuru. Enzi hizo serikali ya Kiingereza ndiyo ilitawala. Enzi hizo Mwalimu Nyerere na TANU yake akipambana kila kukicha na kampeni za kudai uhuru wa nchi ya Tanganyika ambayo baada ya kuungana na Zanzibar ikawa Tanzania. Kuna tukio kubwa sana lilitokea. Ni kaskazini magharibi mwa Tanzania, Oktoba 29, 1959 katika wilaya ya Chato, enzi hizo ikiwa ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, kabla haijahamishiwa mkoa wa Geita. Anazaliwa mtoto wa kiume, sauti yake ya kilio inapiga hodi duniani. Wazazi wake wanafurahi, ila hawakujua kuwa wamemzaa rais atakayetawala miaka 56 ijayo. Wanampa majina John Pombe Joseph Magufuli. Huenda hawakutilia sana maanani ya majina haya, ila maisha yake yamethibitisha tafsiri halisi ya majina haya. John wa Maono. John kwa Kiswahili Yohana ni jina la yule Yohana mtume na mwanafunzi wa Yesu aliyependwa zaidi kiasi cha kuegama kifuani mwa Yesu. Yohana huyu ndiyo jina lake limeakisi maisha ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Yohana huyu aliweza kuoneshwa maono na njozi zenye mafunuo makubwa ya dunia hii tuliyonayo leo. Soma kitabu cha Biblia cha Ufunuo. Hayo yote aliyooneshwa Yohana, mapito yetu na tumaini letu la mwisho yameandikwa mule. Ndiyo huyu John Magufuli. Mungu alimpa maono na mafunuo ya Tanzania ya viwanda, Tanzania ya maendeleo inayojitegemea yenyewe, yenye maadili na uwajibikaji katika utumishi wa umma, Tanzania yenye Watanzania wazalendo kwa nchi yao, Tanzania moja isiyobaguana kwa misingi yoyote ile, Tanzania yenye mabilionea wengi na Tanzania tajiri. Haya ndiyo maono yake na ameyapigania mpaka sekunde ya mwisho ya uhai wake, na siku zote alisisitiza kwa kusema,
Hii ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga.
Huyu ndiyo John wa maono. Pombe ya wachapakazi. Hakuna asiyejua pombe, kinywaji chenye kilevi ambapo watumiaji wa kupita kiasi hulewa na kufanya mambo nje ya utaratibu. Hapa ndiyo wengi tulishindwa kuitafsiri jina la pombe kwa hayati Magufuli. Magufuli alituletea pombe ya uchapakazi. Maisha yake yote mwanaume huyu amekuwa mchapakazi kweli kweli. Kauli mbiu yake ya hapa kazi tu ilitufanya tulewe kwa kuchapa kazi. Aisee, pombe hii ya Kisukuma iliwalewesha kila pembe ya Tanzania. Mpaka Zanzibari wa karafuu waliinywa pombe hii, walisahau kabisa kahawa na urojo wa Pemba. Kila sekta mpaka zisizo rasmi kama machinga na wajasiriamali wadogo waliifaidi pombe hii. Kilevi chake ni bidii, kiwango chake 100%, na kunywa kwake ni kufanya kazi, na kulewa kwake ni kufanikiwa na kupata maisha bora. Asante sana pombe ya Magufuli. Josefu wa wanyonge. Josefu kwa Kiswahili jina hili ni Yusufu. Alizaliwa enzi za kina Yakobo. Vitabu vya dini vinamtambua kama nabii pia. Anaishi maisha ya unyonge. Mama yake anakufa akiwa na mzaa mdogo wake Benyamini. Ndugu zake wanamchukia kisa kupendwa na baba yake Yakobo. Wanataka kumuua, wanamuuza utumwani. Huko kwa majaribu wanafungwa gerezani. Maskini huyu ndiyo Yusufu mnyonge. Lakini mwishowe anaibuka kuwa shujaa na kutawazwa waziri mkuu wa Misri. Anawasaidia wanyonge wanaokosa chakula kwa janga la njaa duniani, akiwemo na ndugu zake wote waliomchukia. Anakuwa tumaini, anawakomboa na kuwafanya waishi maisha bora. Huyu ndiye Josefu Magufuli, rais wa wanyonge. Anawasaidia wanaodhulumiwa haki zao, akina mama lishe, bodaboda, machinga, wafungwa, watoto, akina mama, wageni, wanafunzi na wote wenye uhitaji. Tuseme nini kama sio asante Josefu wa wanyonge?
Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao.
Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge.
Magufuli wa uchumi. Hapa napo tulichanganyikiwa kwa jina hili Magufuli. Kivipi na kwa maana gani? Kwani kufuli kazi yake ni nini? Kufuli kazi yake ni kufunga, kubana usalama na uhakika wa hazina yako. Je, hizi sio sifa za mwamba huyu wa Afrika? Kabana matumizi, kadhibiti wezi wa mali za umma, katunza hazina za taifa kama madini, wanyamapori, mifugo na pesa za umma. Si huyu amepigania kupata asilimia za faida kwenye madini? Si huyu amejenga ukuta Merelani kulinda Tanzanite? Kwa nini asiitwe Magufuli? Faida ya hayo yote tumeiona kabla hata nguo yake ya kwanza kuisha. Tanzania tukapandishwa hadhi ya kiuchumi duniani na kuwa nchi ya uchumi wa kati. Nini kingine tuseme zaidi ya asante? Asante sana Mungu wa mbinguni kwa kumleta Magufuli. Asante wazazi wake kwa kumlea shujaa huyu. Asante sana Watanzania kwa kumpokea. Na sasa tumeungana pamoja kumwaga shujaa wa Afrika. Apumzike kwa amani. Huyu ndiye John wa Maono, Pombe ya wachapakazi, Joseph wa wanyonge na Magufuli wa uchumi. Pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mimi Mr. Chambuzi Wapekee the King.
Na ndio maana wengine wanalalamika sasa hivi fedha zimefungwa na Magufuli. Zitafunguka mkifanya kazi.